Sababu ngoma hiyo haijapiga hodi kwako, huwezi kuelewa thamani ya rais kuwajali watoto ambao wamepata mimba na kurudishwa tena shule. Hakuna mzazi anayetamani mtoto wake aishie njiani. Kwa hiyo katika hili, moja, ameonyesha kifua cha ulezi, lakini mbili, amekubali na msemo unaosema mtoto akikunyea kiganjani huwezi kikata kiganja. Uongo kweli? Na kwa mantiki hiyo lazima urudishe moyo, umpe second chance ili aweze kwenda mbele. Na kama tutakubaliana wale wanaosema hakuna mtoto kurudi shule, nyinyi ni watumishi wangapi mnachelewa kazini na mnaonywa tu kwa mdomo? Wangapi mnatoroka kazini na mnaonywa tu kwa mdomo? Wangapi mnakuwa na ajira hata mbili tatu kinyume na sheria na mnaonywa tu kwa mdomo? Wangapi mnafanya makosa makubwa na mnaonywa tu kwa mdomo na mnabaki tena kufundisha katika shule zenu? Mko wangapi? Kwa hiyo tukisema kila kitu iwe sheria, very likely kwamba tutaumiza watu wengi. Kwa hiyo tumshukuru na kumpigia makofi rais kwa kuona na huo moyo wa ulezi kwamba mtoto arudi shule na tumpe tena chance ya pili. Lakini jambo la tatu ni Mheshimiwa Rais kuboresha mazingira ya ufundishaji. Awamu ya kwanza alipoingia madarakani, wakati wa korona ikiwa imeshika kasi, aliamua kuchukua fedha kwa mkopo, kwa mikopo nafuu, ili sasa kuweza kujenga madarasa mengi, na madarasa mengi yakijengwa, maana yake watoto watakaa kwa distance katika madarasa, na kwa mantiki itakuwa ni kama intervention moja kubwa ya ugonjwa wa korona kutoenea kwa kasi. Mara ya kwanza aliingiza fedha katika mzunguko wa kawaida trilioni 1 na bilioni 300 zilizosaidia kujenga madarasa, miundombinu ya maji, maabara na vitu vingine vya namna hiyo. Jamani, madarasa yamejengwa hayajajengwa? Hebu pigeni makofi kwa madarasa haya kujengwa. Lakini katika risala yenu mmesema pia kwamba madarasa pia bado ni haba. Ni ukweli ndugu zangu kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kuboresha zaidi pia elimu, enrollment pia imekuwa ni kubwa sana kwa wanafunzi, na kwa mantiki hiyo kasi ya kuongeza madarasa, kasi ya watoto kuingia mashuleni ni kubwa mno, lakini Mheshimiwa Rais bado ameendelea kuboresha. Lakini jambo jingine la kumpongeza Mheshimiwa Rais, sera ya serikali ilikuwa ada kutoka shule ya msingi mpaka form 4 ilikuwa ni bure. Na hapa wazazi, naomba tuelewane vizuri, ada kuwa bure sio elimu bure. Mmenielewa ndugu zangu? Ni kipengele cha ada hamna, lakini uniform atanunua mzazi wake, viatu atanunua mzazi wake, mtoto akiugua atalelewa na mzazi wake, daladala atalipa mzazi wake. Sasa wazazi wasije wakaanza kujichanganya kwamba kwa kuwa mmesema ada bure basi chakula mashuleni sipeleki. Hapana, chakula mtoto lazima ale shule na michango hiyo ifanywe na mzazi mwenyewe. Lakini form 5 na 6 kulikuwa na ada. Daraja hilo lilikuwa halijatengenezwa vizuri. Kwa hiyo tumpigie pia makofi Mheshimiwa Rais Samia kwa kujenga daraja la kudumu kutoka kidato cha 4 kwenda kidato cha 5, ambako sasa ada nako imefutwa na wanafunzi wanakwenda bure. Kwa hapa napo tumpigie makofi mengi sana. Lakini zaidi pia tumpigie makofi kwa kuboresha mikopo ya elimu ya juu. Jana ameona Profesa Mkenda, waziri wa elimu, amezindua sasa program maalum ya mikopo kushuka kwa wanafunzi wa diploma, wa stashahada. Kwa kama kuna walimu hapa hamna diploma, mna grade A na mlikuwa mnataka kwenda kusoma diploma, waziri sasa amezindua dirisha hilo kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba sasa wanafunzi zaidi ya 8,000 wataanza kwa awamu ya kwanza kunufaika na mikopo hiyo. Kwa tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Lakini jambo jingine ni ujenzi wa miundombinu ya nyumba za walimu. Nyumba zimeanza kujengwa, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais anakwenda anatoa fedha hizi za ujenzi wa madarasa, anatoa fedha za ujenzi wa maabara, Fedha za ujenzi sasa hivi tumeanza na fedha za ujenzi wa ofisi za walimu. Kwa hiyo hiyo ni awamu ya sita ambayo inamthamini kwa kiasi mwalimu ili mazingira ya ufundishaji yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hapa napo naombeni mpige makofi mengi ili angalau ku appreciate kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo jingine, walimu tunafahamu kwamba mnafanya kazi nzuri, na ndio maana tumesema na katibu tawala na wakuu wa wilaya na wakurugenzi tuandae tukio zuri la kuzawadia wale waliofanya vizuri zaidi kama sehemu ya kuonesha kwamba serikali katika risala yenu yote tuhakikisha kwamba tunafanyia kazi kama ambavyo mmeyaomba, ili mwisho wa siku basi hali iweze kuwa nzuri zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi.
Inayohusu sekta hii. Lakini Mheshimiwa Rais Samia tangu amepokea nchi amekuwa akijali sana sekta ya watumishi hapa nchini, na moja ya mambo anayoyajali ni hata angalau kuzungumzia kuhusu kupandisha mishahara, na hili tumpigie pia makofi sana. Wapo watu ambao wanaweza kasema inawezekana kiasi kinachopanda labda ni kidogo, lakini tunachokizungumzia hapa, hata angalau Mheshimiwa Rais kuzungumzia kupandisha mishahara kwa watumishi, ili sisi kama watumishi tunapaswa kumpigia makofi sana. Lakini jambo la pili, madaraja yenu. Wapo watu ambao kutoka mwaka 2016 nenda kaonyeshe cheti, rudi na cheti, njoo chukua kiki, onyesha tena matokeo yako. Mpaka kuna walimu wengine nilikuwa nawaonea hadi huruma, kwa sababu cheti cha form 4 unakuta vipo vitano, lakini napo haina shida, vyote vilipaswa kuoneshwa. Walimu hoye, lakini vyako, si ndio jamani? Walimu hoye, lakini cheti kinakuwa ni chako. Sasa wapo walimu ambao mlijikuta pia mnaingia kwenye migogoro ya mtu ambaye amesababisha, na wakati wewe hauhusiki na migogoro hiyo. Uongo kweli jamani? Madaraja yakasitishwa kwa sababu tu ya mtu aliyefoji cheti. Na wewe uliyesoma vizuri kwa jitihada zako, mwingine uliyepaswa kupanda daraja hukupanda daraja, ukisubiri mchakato huo wa vyeti feki upite. Lakini Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani akasema sasa madaraja yaendelee kadiri ambavyo sheria inaruhusu kuwa hivyo. Kwa katika hili pia tumpigie makofi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, kuna wenzetu wanafunzi ambao walikuwa wanapata mimba wakiwa mashuleni. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Lakini Rais Samia akaleta utaratibu kwamba lazima warudi shule, na akaanza utaratibu wa kujenga shule maalum kwa ajili ya watoto hao. Mtazamo wa kwanza ukawa statement ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachochea wanafunzi kupata mimba. Uongo kweli jamani? Watu walisema hawakusema, lakini ukweli